Nikufundishe wewe uliokoka sasa hivi ufahamu ya kwamba kuna wakati mwingine utakutana na upinzani, lakini upinzani usikutishe, uwe na nguvu ya maamuzi. Kipindi cha upinzani, ukame, utupu, hapa hata maombi hayaji. Mtu akikwambia swala la imani huwezi ukaelewa. Hii inataka nguvu ya maamuzi yasiyo ya kawaida. Haya, Eliya aliyesema mvua miaka 3 isinyeshe, anamkimbia mwanamke tena kahaba Yezebeli. Kipindi cha ukame kikija kinatisha, rafiki yangu. Yaani sijui nisemeje. Paulo aliyekuwa jamaa anakubali kufungwa na kufanyaje, kipindi cha upinzani kinakuja, anawaambia watu nikimbizeni na kikapu. Asema jamani, hebu ishusheni na kikapu, hii ngoma imekuwa nzito, siwezi. Kwa hiyo unatakiwa nguvu ya maamuzi. Kuna wakati unaokoka, ndugu wote wanakutenga, wanasema hatukutaki wewe. Yani kwenye vikao unaambiwa usihudhurie kikao chochote cha familia, hata kama una michango unaambiwa baki nayo kwa sababu umeokoka. Inataka nguvu ya maamuzi. Ni kipindi cha upinzani, ukame na utupu, ndugu wanakukataa. Unapotubu pale, furaha inakuja, unaomba, unafurahia, unasema na kanisani nitaenda. Lakini kuna kipindi cha upinzani na utupu kinakuja. Hapa panahitaji nguvu ya maamuzi, kama nguvu aliyoichukua Paulo ya kwamba ni sawa nitakimbia na kikapu, lakini sitaacha kuhubiri Injili. Inataka nguvu kama ya Eliya ya kwamba ninarudi tena, ajulikane Mungu aliye hai ni yupi kati ya Mungu Baali au Mungu wa mbinguni.